Wakulima na wafugaji kamwe msije mkapigana. Na kwenye awamu yangu nikifika mahali nikakuta mmepigana, wakauana watu, kamwe lisirudie. Likirudia mtu akatoka akaenda akakatakata watu, hata angekimbilia wapi, na tukimshika ndiye atajua kwamba serikali hii ni nini. Nataka niwaeleze ukweli, nataka watu wote waishi vyema. Lakini ndugu zangu wa Masai, watani zangu, kwa nini ukalisha mahindi wakati majani yamejaa? Majani yamejaa kila mahali. Kwa nini uende ukalishe mahindi ya mtu alafu ukishikwa unakwenda kuhonga? Kwa nini ukatumie ng'ombe ukauze kwenda kuhonga badala ya ng'ombe huyo kumtumia kwenda kulisha kwenye pori? Naomba wafugaji muheshimu mali za wakulima, na ninyi wakulima muheshimu mali za wafugaji. Mimi ninachotaka ni amani. Nimechaguliwa na wakulima, nimechaguliwa na wafugaji. Hakuna mtu ambaye yuko juu zaidi ya mwingine, wote tuko sawa sawa, tupendane. Mimi nimekaa kwa Wamasai Monduli, nimechunga mpaka ng'ombe za Wamasai wakati nikiwa JKT Makuyuni. Ni watu wazuri tu. Sasa kwa nini Wamasai wa huku wanachukia mali za wengine wakulima? Nataka niwaeleze, nitalifuatilia hili. Kama yupo mmoja ambaye analishaga kila siku, anajifanya na mali, huyo ndiye mimi nitalala naye mbele mimi mwenyewe.